Taarifa fupi ya ujenzi wa mradi wa maji kutoka mto Nyangao kwenda wilaya ya Ruangwa Nachingwea pamoja na Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maji kupitia RUWASA inatekeleza mradi huu mkubwa ambao unatokea kwenye hiki chanzo kwenda hizo wilaya za Ruangwa, Lindi pamoja na Nachingwea ambao utahudumia takriban vijiji 56. Kwa mgawanyo, Ruangwa ni vijiji 34, Nachingwea vijiji 21, lakini kwa Lindi ni kijiji kimoja. Pia mradi huu unaunganisha na ule mradi wa Nyangao Mtama ambao una zaidi ya vijiji 12. Kwa hiyo tukivijumulisha, kwa maana wanufaika wa mradi wanaenda kuwa ni vijiji zaidi ya 67. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa awamu ya kwanza huu mradi kulingana na ukubwa wake, maanake utakuwa na fezi mbili. Fezi ya kwanza ambayo imegawanywa katika roti mbili unatekelezwa na wakandarasi wawili. Mkandarasi anaitwa STC Construction kwa gharama ya shilingi bilioni 12, lakini mkandarasi wa pili anatekeleza kipande cha roti 2 anaitwa Emirate Builders Company Limited, yeye mkataba wake na bilioni 107. Huyu mkandarasi wa kwanza anajenga chanzo hapa mpaka pale karibia Mtakuja, ndo anaishia pale kwenye tawi ambalo linaunganisha kwenda mradi wetu ule wa Mtama, pamoja na kazi nyingine
Subiri, huyu anayeanzia hapa anakwenda mpaka wapi?
ana kipande cha kilomita 11 kutoka hapa tulipo, bilioni 12, bilioni 12
Ndo mwenye shilingi ngapi? Bilioni 12. Bilioni 12
ndio. Na kwa pamoja wote wakandarasi, mradi wote utakao wote kwa pamoja kuna bilioni 119 za Mama Samia.
za Mama Samia hizo.
Mpaka sasa fedha ambazo imelipwa kwenye mradi huu ni bilioni 26, kwa maana huu mkandarasi wa kwanza kalipwa bilioni 9, kwa maana hati yake moja ya madai. Huyu mkandarasi wa pili anatekeleza kipande cha kwenda Ruangwa kalipwa bilioni 16, ana hati mbili ambazo alikuwa ameomba, zote zimelipwa. Kwa sasa hivi hawatudai, wanaendelea na utekelezaji wa mradi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili 17, 2027.